Lakini la pili, mkutano mkuu wa CCM wa taifa umeamua kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kwa bahati mbaya sana, tulikuwa na watu ambao wanahesabu wajumbe tutakaopiga kura. Akimaliza kuchaguliwa anasema walionipigia kura ni watu 700, sifanyi kazi yoyote kwenye jimbo kwa miaka 5, natunza hela. Utakapofika uchaguzi mwingine nitawapatia shilingi 50,000 50,000, watanichagua tena. Majambazi hayo yalikuwepo kwenye chama chetu. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa ulioongozwa na rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan umesema tabia hii haiwezi kuendelea kuendekezwa. Ukichaguliwa kafanye kazi, ili baada ya miaka 5 upimwe kwa kazi uliyoifanya, upimwe kwa maendeleo uliyoleta. Hatuwezi kukupima kwa kiwango cha kutoa rushwa, kwamba wewe sasa ndio kiongozi bora sana kwa sababu unaweza kuhesabu na kujua unatugawia shilingi ngapi ngapi. Na tunaamini sana kwamba kwa mabadiliko hayo ambayo yamefanyika, rushwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, katika mfumo wa kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi, rushwa imepata jeraha la kudumu. Watu wote ambao ni wachapakazi, madiwani wetu wachapakazi, wabunge wetu wachapakazi, wote wamefurahishwa na mabadiliko hayo, kwa sababu hayatatoa nafasi ya watu wanaohesabu watu na kugawa fedha kuchaguliwa. Lakini pamoja na watu walioko madarakani, tumekuwa na watu wengine ambao hawana nafasi yoyote katika uongozi, lakini ambao wao wanataka kuingia kwenye madaraka, nao wamekuwa wakihesabu idadi ya wajumbe na kusema safari hii mtake msitake nitakuwa mbunge kwa sababu fedha ninayo. Tunataka kujenga chama ambacho viongozi bora bila kujali uwezo wao wa kifedha wanapata nafasi ya kuchaguliwa na kupewa nafasi ya kuongoza katika chama chetu. Lakini pia katika mabadiliko makubwa ambayo chama chetu kimefanya, kwa mara ya kwanza tumeanza utaratibu wa kwamba hutakwenda kupigiwa kura kabla ya kupimwa tabia na mienendo yako. Kwa sasa tumefanya maamuzi kwenye mkutano mkuu, tutachuja kwanza majina, na baada ya kumaliza uchujaji ndio watu watakwenda kupigiwa kura. Na ndio maana kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa matawi. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu kata. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa wilaya. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa mikoa, kuwakumbusha kwamba wao ni wakurugenzi wa uchaguzi katika maeneo yao. Sifa kuu ya mkurugenzi ni kutokuwa na upande. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kutopendelea. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kusimamia katiba na kanuni. Kwa katibu wa ngazi yoyote toka tawi, kata, wilaya, mkoa, tunapoelekea kwenye uchaguzi, kupuuza katiba na kanuni ni kosa kubwa la kimaadili ndani ya chama chetu. Yapo matukio ambayo yanaondoka katika dhamira nzuri ya mkutano mkuu wa CCM, yanaondoa dhamira nzuri ya vikao vya chama chetu ambavyo vimefanya mabadiliko makubwa. Nadhani kupitia baadhi ya vyombo vya habari mmeanza kuona baadhi ya wabunge wanapitisha fomu ati za wanachama kujiorodhesha kutaka apitishwe kwa mgombea pekee. Hiyo kitu haipo.
Hiyo kitu natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tufikirie kuengua majina yao. Wanasema watu wote ambao wanaanzisha wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee, waache mara moja mchezo huo. Lakini vile vile vimeanza vikao vya matamko, mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa tamko baada ya utekelezaji mzuri wa mbunge wetu, diwani wetu apite bila, na wanatumia salamu kwamba hakuna hiyo kitu. Wanachama wote watagombea, na kadri utakavyohamasisha matamko kwenye maeneo yako ndivyo ambavyo tutakuengua kirahisi zaidi. Lakini vile vile umeanza utaratibu kwa watu wanaotamani kuwa wagombea kutengeneza matukio mbalimbali kwenye maeneo. Mtu anasema kumbukumbu ya marehemu bibi yake aliyefariki mwaka 70, anaalika wajumbe 3000. Na kumbukumbu ya mama yake anatoa na posho kwenye kumbukumbu ya mama yake. Sasa nataka wako wengine anasema birthday, sherehe yake ya kuzaliwa, anaalika watu 900, anatoa na posho. Waaliko wote wamevaa sare za CCM. Sasa hapa imezaliwa CCM, umezaliwa wewe. Na wako wengine, yuko mmoja majuzi hapa amefanya sherehe ya kumbukumbu ya ndoa na mke wake, anasema ndoa miaka 9 ya ndoa, wakati wana miaka 3 toka wamefunga ndoa, ili kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa la kufanya pale. Nasema nataka wajue kwamba CCM ina mfumo wa kufuatilia kila kinachotokea. Nataka wale wanaofanya hivi wajue kwamba tunachukua kumbukumbu ya matukio wanayoyafanya, na ni kumbukumbu hizo zitakazofanya waje washangae kilichotokea ni nini, kwa sababu kwa hakika tutaingua majina yao. Labda kama wana hamu sana ya kutumia hela zao kama sadaka, wamejisikia kugawa na hawahitaji chochote katika chama chetu wala serikali yetu, waendelee, tunawatakia yeye. Lakini kama wanataka wagombee na visingizio vya kumbukumbu ya kuzaliwa, kumkumbuka marehemu bibi na kumbukumbu ya ndoa, waendelee, tunawafuatilia. Na hata wale waliotengeneza ma NGO ambayo yanazunguka sasa, NGO inafanya hamasa na kutoa posho, tunawafuatilia, waendelee. Hatukasiriki viongozi wetu wakipata posho, tunafurahi sana mnatoa posho kwa viongozi wetu, lakini hiyo posho haitakuwa kisingizio cha kuteua wewe mtoa rushwa kuwa kiongozi wa chama chetu. Kwa sababu kwanza uzoefu umeonyesha watu wanaogawa fedha kirahisi namna hiyo, fedha zenyewe wametuibia sisi wenyewe. Kwa hiyo kuturudishia sio tatizo kubwa sana.